Rabian, jambo la nne ambalo ni maalum katika usiku wa Lailatul Qadri, yakthuru tanazzulu lmalaikati fi hadhihi llaila, inakithiri kwa wingi malaika kuteremka ndani ya usiku huu, likathrati barakatiha, kwa sababu ya baraka yake ilivyokuwa nyingi. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, wanateremka malaika wakiwa wanaongozwa na Jibrilu alayhi salam ndani ya mteremko huo, ndani ya usiku huo wa cheo, biidhni rabbihim min kulli amrin, kwa idhni ya Mola wao mlezi, kwa yale ambayo yatafanyika ya kheri kutokamana na kila aina ya kheri ndani ya usiku huo. Lakini mimi na wewe wakati huo tuko wapi? Tumelala, tumevuta mabrangeti, kana kwamba kila mmoja yuko na guarantee 100%, 100% ya kwamba ana fil janna, mimi niko wapi? Peponi. Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam anahangaika wakati huo, anautafuta usiku wa cheo, ili hali amesamehewa dhambi zilizotangulia na dhambi zinazokuja. Mtu huyu anahangaika kuutafuta usiku wa cheo. Mimi na wewe wakati huo tupo kwenye maandalizi mbalimbali ya mambo ya Idi. Na ukitaka kulijua hilo, nenda Isilii. Kuanzia hizi siku zilivyoanza, maduka yanakesha, kina mama wanakesha na waume zao wameshikana mikono, wanafanya shopping kwa ajili ya Idi. Inna lillah. Wakati hana hata habari hiyo Idi ataikanyaga au hatoikanyaga, tayari ameianzia shopping, lakini anashindwa kuandaa maisha yake ya kesho akhera ndani ya siku 10 hizi ambazo ni bora.